Tayari.
Kufuatana na kumbukumbu zangu, mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, lakini ulikuja kubainika kwa sababu najua vipimo vinachelewa kuvipata. Kwa hiyo ilikuja kubainika kati ya mwaka 2010 kitu kama namna hiyo. Sasa nikaendelea na tiba za kimagharibi kwa muda mrefu bila kupata mafanikio. Ilipotokea kwamba nikakutana na wakala wa kwanza wa 4A9, nikavutika naye nikaanza kutumia dozi. Kwa kweli nilivyotumia dozi ile kwa muda mfupi nikaanza kuona mabadiliko, kwa sababu kipindi kile cha nyuma sukari ilivyokwenda kunichukua nilikuwa kutoka kilo 90 nikawa nimefikia kwenye kilo 58, 55
Kilo zilizopungua.
Zilivyopungua zile. Sasa kwa watu wengi ambao walikuwa wananiona walikuwa wanajua kweli mimi naumwa. Manake hata kutembea wakati mwingine ilikuwa lazima nipate msaada. Lakini nilivyoanza kutumia kwa mara ya kwanza, nimaliza dozi ya kwanza, nikaanza kujisikia napata ahueni, napata nafuu. Nikaendelea kutumia dawa ile kwa kipindi kirefu kama dozi 2 au 3 hivi. Nilivyokwenda kupima hospitali nikakuta sukari yangu ilikuwa iko kwenye wanaita very high, ikawa sasa inacheza kwenye 20, 24, 20, 24. Nikaendelea kutumia dozi ile kwa muda mrefu kidogo mpaka sukari ikashuka ikawa kwenye 15, 18. Na mimi sikuacha kuendelea kutumia hiyo dawa. Baada ya kukutana na Dr. Msigwa mwenyewe, nilipata dawa aina ya maji, lakini ni 4A9 hiyo hiyo. Hiyo ilinisaidia kushusha sukari mpaka sukari ikawa inacheza kwenye 10 kushuka. Nikaja nikapata tatizo ambalo ndio lilikuwa kipimo kikubwa kwa ajili ya kujua kama dawa hii inafaa. Nilipata jeraha, nilichomwa na mwiba, alafu mguu wote ulivimba, ukawa unatoa maji, ilikuwa kama tezi. Alafu ikaambukiza na mguu wa pili nao ukawa umevimba. Nikawa siwezi kutembea, nimekaa kitandani zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini katika dawa niliyoletewa hizi za maji za 4A9, kwa kweli mguu wangu haukwenda hospitali, kwa sababu madaktari wa hospitali walikuwa wanakuja kuniangalia na kunishauri kwamba nikiupeleka hospitali mguu unakatwa. Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa hiyo mpaka mguu ukawa umepona. Mpaka sasa hivi naweza kutembea mwenyewe, hata viatu vya mikanda navaa. Ila kwa ambao wangekuwa wanaliona jinsi lilivyokuwa, yani kuanzia kwenye vidole mpaka hapa ilikuwa donda ile ambapo walikuwa wanakamua maji sasa. Maana ilikuwa huu mguu umevimba wote. Sasa madaktari wa kimagharibi wakasema humu lazima watoboe toboe ili wao wanavuta maji.
Yale maji.
Kwa hiyo mguu ulikuwa umevimba sana kama tende linavyokuwa. Sasa walivyokuwa wanavuta maji, wakikamua huku maji yakitoka, wakihamia upande wa pili huku maji yanajaa tena. Kwa hiyo sasa ikabidi wachane sehemu nne. Hapa likabaki gamba. Kwa hiyo sasa pale ilikuwa wanabonyeza juu hapa ili maji huku yatoke, huku yatoke, sehemu zote. Kwa hiyo ilichukua zaidi ya miezi 8 mpaka ya maji yakaisha, na daktari alikuwa ananihudumia, akaja sasa kutoa lile gamba ili kupata kidonda. Baada ya kukipata kidonda hata huku ganzi ikaisha. Sasa nilikuwa nimepata dawa ya maji ambayo ilinisaidia kufanya kidonda kikauke.
Sasa huu mguu uliambukiwaje wakati tatizo lilikuwa huko?
Wenyewe wataalamu wa kimagharibi wanasema kuna ile hali ya kusaidiana, Maumivu.
Kusaidiana ile maumivu.
Sasa hata kama kidole kimoja kina maumivu, unaweza kusikia na kidole kingine kinauma. Na kwa sababu nilikuwa nalala muda wote, manake mguu ulikuwa unavuja maji, unaweka beseni, unaweka mguu. Kwa hiyo unaendelea kuvuja. Mtu akija tu anabonyeza pale, maji yanatoka. Na yale maji yalikuwa kama usaha, usaha si usaha, lakini maji meusi ambayo wenyewe wanasema ilikuwa ni sumu hiyo.
Ni sumu.
Sasa baada ya kutumia dawa hii kwa muda mrefu, mguu wangu ukapona na sukari yangu imekwenda vizuri mpaka sasa hivi ninapopima nakuta iko 6, 8, ambayo ni hali ya kawaida.
Kwa kanda hii nadhani wale waliokuwa wananifahamu na kuniona kwa kipindi ambacho naumwa mara ya kwanza na nikawaambia kwamba dawa niliyotumia ni dawa hii, wengi walivutika na dawa, na kweli na mimi nashukuru wameitikia vizuri kuhusu hiyo dawa. Ikaja mara ya pili mguu, kwa kweli wengi walishakata tamaa na mguu huu. Manake hospitali wanakwambia kabisa, madaktari wote niliokwenda kuwaona wananiambia hapa mguu mwana tiba yake ni kuukata ili watibu kidonda kipya.
Yaani hiyo walikuwa shaona hakuna namna nyingine isipokuwa ni kuukata na kutibu kidonda kile.
Hakuna namna nyingine, kidonda kipya, sawa sawa. Lakini baadaye sasa madaktari hao hao waliokuwa na moyo mzuri wakaniambia haiwezekani wewe ukakatwa mguu, tutaendelea kukuhudumia na wewe endelea na tiba zako mbadala, Mungu atakusaidia. Na kweli Mungu amejalia mpaka leo hivi mimi niko salama, naweza kutembea, viatu vya mikanda navaa, na kidonda kimekauka, isipokuwa katikati tu hapo inaonekana hakijaunga vizuri. Hii sehemu ambayo inaonekana kama nyekundu nyekundu.
Nyekundu.
Wataalamu walisema kwamba hapa mishipa mpaka iungane vizuri, alafu ndio itakuwa hali kama umo pembeni.
Iungane.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa Mzee Mkorogo, kwanza mimi nikushukuru kwa Mwenyezi Mungu kujalia kuwa na hali hii, lakini ushauri wako na kwa wagonjwa wa sukari ambao wao hawaamini kama mtu anaweza akanufaika kwa watafiti wa ndani na dawa hizi zetu ambazo tunatafiti kupitia miti, neno lako ni lipi kwao?
Naam. Ndio. Unajua, kwa binadamu wengi huwa hawaamini kitu mpaka wajaribu, lakini ule moyo wa utayari wa kujaribu wengi hatuna.
Ni kweli.
Unapomshauri mtu anakubali, lakini kwenda kujaribu anasita. Ila mimi nawashauri, hii dawa inatibu kwa asilimia nadhani inaweza kufika hata 90.
Sawa sawa.
Lakini kutibu kwake tunakosea kwamba mtu anapochukua dozi moja chupa 4 anajua ndio amepona. Kumbe huwezi kupona kwa kutumia dozi moja. Inabidi uwe mvumilivu, utumie dozi kwa muda mrefu ili ile athari iliyokuwa mwilini itoke, kwa sababu dawa hii kwa asilimia kubwa inatoa sumu mwilini, na maradhi mengi ni sumu imo ndani ya mwili, madawa tunayokula na kadhalika. Kwa hiyo watu wengi nawashauri kwamba ili waweze kupona waendelee kutumia dozi, wasiache mpaka hapo watakapoona sasa hali yao imerudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu wengi wanaona akipata nafuu kidogo anaacha dozi.
Sawa sawa. Anaacha dawa.
Mimi toka nimeanza kutumia dozi huu karibu mwaka wa 6 sijui natumia tu, mimi naendelea kutumia tu toka ilivyotoka hii dawa, mimi naendelea kutumia mpaka kesho.
Sawa sawa. Nashukuru. Lakini madaktari waliokutibu wa kizungu ambao wanaona sasa 4A9 imefanya mwili wako uwe vizuri, wao wanasema nini kuhusu hiyo? Au
Madaktari wa kimagharibi hao niliokuwa natibiwa, hakuna anayepinga kuhusu tiba mbadala, isipokuwa wanasema juhudi yako, kwa sababu mganga aliyokuwa ananisimamia mimi naye alikuwa na tatizo la sukari, naye nilimwambia mimi natumia dawa aina fulani, naye aliridhika. Nadhani huko alipo pengine anaitumia, ni siri yake. Lakini hao wengine unakuwa anakushauri kwamba usikate tamaa, endelea kutumia dawa ambayo unaona inakuletea nafuu.
Sawa sawa.
Na walinishauri nifanye vipimo kila mara, walinishauri nitumie dawa za kimagharibi na tiba mbadala ili itakayosaidia isaidie. Kwa hiyo mimi nadhani hao madaktari wengine ambao waliokuwa wananishughulikia mimi hawana matatizo.
Sawa sawa. Sasa Mzee Mkorogo, mimi nikushukuru na nimeahidi nimekuja hapa Chita kuja kusalimia na kuona hali halisi ilivyo.
Ndio.
Nafarijika kuona 4A9 imesaidia kiasi kikubwa, kiasi kikubwa, kiasi kwamba umekuwa balozi mzuri wa 4A9 sasa katika mazingira haya. Na 4A9 mtu unatumia tu hata kama huumwi, kwa sababu inaimarisha kinga, kwa magonjwa ya ovyo ovyo yanajaribu kuondoka.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kula 4A9 muda mrefu, leo umekuwa ni kivutio kwa watu wengi ambao wanaokujua na Mitita wanakuja watu wengi, tulimsikia mzee Mkorogo kama kule Mlimba.
Ndiyo.
Mtu mmoja alikuwa anasema bwana, hii dawa imemponesha mzee wetu mzee Mkorogo, alikuwa mkate mguu hospitali, lakini leo yuko vizuri, anafanya shughuli zake.
Ni kweli, ni kweli. Ndiyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na mimi nikushukuru sana kwa moyo wako wa kutumia 4A9. Sisi tunakuomba ruksa sasa tuendelee na ziara yetu ya kuendelea kukagua wagonjwa na waliotumia 4A9 ili tuone iliwafaa namna gani na tusikie maelezo yao.
Na mimi nashukuru kwa kuweza kunikumbuka mara kwa mara. Na unapofanya hivi manake tunapata hata nguvu kuambia wateja wengine waweze kuja kuniona mimi na kuendelea kuitumia dawa. Kama ulivyosema, dawa hii unatumia ukiwa mzima, hata kama huna maradhi unatumia kwa sababu inaongeza kinga.
Inaongeza kinga mwilini.
Mimi nitaendelea kuitumia kwa sababu naamini kabisa kwa 100% imenisaidia sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Sheikh, tutakie kila la heri.
Haya, asante, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni.
Haya. Nadhani tumemsikiliza mzee Mkorogo vizuri sana, na amini kwa maelezo machache niliyozungumza na maelezo machache aliyozungumza kaka yangu mzee Mkorogo, tutakuwa tumeona tija na faida kubwa ya dawa ya 4A9. Nimalize kwa kuwashukuru kwa kutizama kipindi hichi, lakini nawashukuru walioandaa tena kwa mara nyingine kipindi hichi. Naamini kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wa sukari na wa magonjwa mengine ambayo watakaoona kipindi hichi ambacho kitaweza kuwapa chachu na wao wakapata nafuu ya kutosha katika tatizo la sukari. Nimalize kwa dakika moja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa uwezo wa fikra wa kutengeneza dawa ya 4A9 na kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo ni wengi wenye matatizo mbalimbali wamefaidika kwa kutumia dawa ya 4A9. Nimalize kwa kusema tumeanza kuonesha ushuhuda au mtazamo mpya na kuepuka mtazamo wa kimagharibi ambao watu wengi na wataalamu wengi wakiutumia kwa kufafanua moyo kwa lugha ya Kiingereza mpaka kuita kwa lugha ya kitaalamu. Sisi tumekuja na njia nyingine kuthibitisha tulichofanya kwenye jamii, na tutatumia utaratibu kama nilivyosema awali kufanya matangazo na watu kuja kwenye uwanja na kuwawekea na kuona. Na nilisema nukta muhimu, nafunga kipindi sasa. Nilisema hatuwadhalilishi wala tutoi siri za wagonjwa. Wakati tunakusanya maoni tunasema wazi, na tulitumia Radio Pambazuko, ambaye hashawishiwi na yuko radhi kutueleza, lazima turekodi kuionyesha dunia kumbe tunaweza. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kuniwezesha kuyasema haya, na wakati wote unaweza ukaniuliza kupitia 0752819047 swali lolote na wakati wote isipokuwa Ijumaa. Mimi Ijumaa sifanyi kazi aina yote, huwa nikija ofisini na kuja kupumzika, na makao makuu ya ofisi yangu itakuwa Zanzibar, na upande wa pili bara itakuwa Mbezi. Hapa Magomeni ni maktaba yangu tu ya kuitumia kuandika vitabu na kadhalika na vitu vingine. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyasema haya, niwapongeze wote waliopoteza muda wao kuhakikisha hili kipindi kinakwenda hewani. Nimerudia tena, nirudie tena kwa kusema tunahitaji mtu, hatuhitaji cheti chake wala kitu chake, tunahitaji mtu ambaye atafanya kazi kwa ufanisi wa kile tunachokihitaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.